Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ilinganishe vizuri hiyo. Wewe katika maombi yako pamoja na kufunga kwako kote, unapoingia katika maombi yako, acha kutanguliza haja zako, mpe Mungu utukufu wake, lakini taja matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Anza sasa kwenda kwa kina kidogo. Najua kuna kaeneo kadogo tulibakisha siku ya jana, lakini pia leo nahitaji tuingie kwenye aina za kufunga na faida zake. Aina za kufunga na faida zake. Ila kabla hatujaanza kufika hapo, tumalizie kale kaposheni ambako tulikaacha jana kuhusiana na ndugu yetu Jehoshaphat na ombi lake lilivyokuwa la tofauti sana. Kwa hiyo turudi pale kidogo kwenye kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya ngapi jamani? 20. Fungu la ngapi tuliishia? La 6. Kwa hiyo turudi pale, kama mchungaji ameshapewa microphone, kuna pointi kadhaa tuzimalizie, alafu tuingie katika aina za kufunga na faida zake. Aina za kufunga na faida zake ndiyo somo letu la siku hii ya leo tutaangalia. Lakini kama nilivyosema, kabla ya kufika huko, tunahitaji tuone kidogo ile sura ya 20 fungu la 6. Kama bado mimi niendelee na ya kwangu, alafu mtanikuta katikati huko. Aya. Aya, fungu la 6 Kiswahili cha kisasa. Kama una kile cha zamani nimekuambia kwa leo kiweke pembeni kidogo, alafu utafuatilia huko nyumbani. Twende.
Fungu la 6. Akaomba kwa sauti akisema,
Akaomba kwa sauti akisema.
Ee Mwenyezi Mungu.
Mnakumbuka vizuri, cha kwanza tunalinganisha na sala ile Baba yetu. Ee Mwenyezi Mungu, endelea.
Mungu wa babu zetu, wewe uliye Mungu uliye mbinguni, wewe unazitawala falme zote duniani, unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga.
Ndio.
Ni wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii.
Hebu stop hapo. Baba yetu uliye mbinguni. Mnakumbuka vizuri eh? Jina lako Hapo katika hilo ombi lake kuna utukufu gani wa Mungu umeusikia hapo?
Litukuzwe.
Au jina lake limetukuzwaje hapo? Aha. Jaribu tu jamani, hili ni darasa, sio mahubiri haya. Ni mafundisho. Kwa hiyo hakuna anayejua kuliko mwenzake, tunajifunza. Usiogope kukosea. Ehe. Baba yetu uliye mbinguni tumeona tayari. Jina lako litukuzwe. Wapi iko hapo ukiangalia katika hilo ombi? Hebu rudi tena mchungaji.
Ee Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni Baba yetu uliye mbinguni.
Mungu wa babu zetu, ndiwe Mungu uliye mbinguni.
Ndio.
Wewe unazitawala falme zote duniani.
Jina lako litukuzwe. Endelea tu.
Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga.
Jina lako litukuzwe. Umeiona wapi hapo? Uwezo. Maana utukufu ni uwezo. Kwa hiyo anaonyesha kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo. Endelea mchungaji.
Ni wewe ewe Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii.
Unapomtambua Mungu kwamba ndiye Baba, unapomtukuza Mungu, kabla ya kuomba na kuweka haja zako, mkumbushie, si kwamba anasahau, ila kumbuka tunaongea katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kuna viumbe wasioonekana wanatusikiliza tukiomba. Na jana mnakumbuka niliwaambieni kwamba katika matamshi yako ya maombi au kutamka kuna falme mbili, kuna ufalme wa nuru na ufalme wa... Kwa hiyo matamshi yako yanaweza kupatia nguvu mojawapo kati ya falme hizi mbili. Hapo tuko sawa sawa? Kwa hiyo anapotaja kwamba wewe ndiye ulifanya haya na haya na haya, ina maana anamtangaza Mungu kwamba ana uwezo na nguvu, kwa bado anaamini nguvu zake ziko vile vile.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilinganishe vizuri hiyo. Wewe katika maombi yako pamoja na kufunga kwako kote, unapoingia katika maombi yako, acha kutanguliza haja zako. Mpe Mungu utukufu wake, lakini taja matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Haleluya. Endelea kidogo mchungaji.
Ukawapa wazao wa Abrahamu rafiki yako iwe yao milele. Nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii mbele yako.
Ndio. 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 Ishia hapo. Mengine tutamalizia jioni. Tutakuwa tunagusa huku kidogo na huku kidogo. Haleluya.
Amen.
Ukiwa umefunga ile siku ambayo umefunga, kama uko karibu na nyumba ya ibada, yani kanisa, ninakushauri nenda kamalizie hiyo siku yako kanisani. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au arudie tena. Amekwambiaje? Hajaelewa. Ukiwa kwenye mfungo wako, kwenye kufunga, endapo eneo ulipo ni karibu na kanisa, ni vizuri ukatumia ule muda wako wa kufunga kanisani. Haleluya. Sina maana kwamba mtu ambaye ni mfanyakazi umefunga siku ambazo unatakiwa uende kazini, kwa hiyo uache kwenda kazini. Sina maana hiyo. Nimesema kama, umesikia vizuri hiyo? Lakini kama itakulazimu kwenda kazini, mmoja aliniuliza jana, je, nikiwa nimefunga naweza kwenda kanisani kama kawaida? Ni kazini kama kawaida? Nenda kazini kama kawaida. Haleluya. Na ndio Yesu alituambia hivyo. Yesu alisema kwamba usiwe na uso uliokunjamana. Kwa hiyo usije ukajionyesha. Kwa hiyo kama unahitajika kazini, nenda kazini kama kawaida, hakuna shida yoyote, lakini usiwe katika sura ambayo watu wanakuona kama umefunga. Kama we ni secretary mapokezi, unajibu watu makavu, kisa uko kwenye mfungo. Bosi yupo? Bwana leo vipi? Mwingine anasema mwache mwenzio kafunga. Hapana. Sasa tunapoangalia hizi aina za mfungo sasa ndio itatusaidia kuanza kuona pia kina Jehoshaphat walifanyaje na wengine wote, ili na uone kwamba na wewe unafanyaje ili uweze kufunga vizuri. Kwanza tunapoongelea tu aina kama aina, ziko aina nyingi, nataka niziweke katika makundi kadhaa. Kuna kufunga kiroho ambayo ndio aina kubwa ambayo tumeizoea, lakini pia kuna kufunga kwa afya. Kwenye kufunga kiroho nitadadavua aina zake. Nianze na kufunga kiafya. Kufunga kiafya ni mtu ambaye anafunga ili tu aweze kuwa na afya nzuri, kupunguza uzito, kupona magonjwa mbalimbali. Kwa mfano niliwaambieni habari ya magonjwa kama saratani na vitu kama hivyo. Ninachokiongea ambacho ni cha kisayansi, ninakuruhusu usiamini tu ninachokisema mdomoni, nenda ukaprove na wewe kufanya utafiti, soma. Ziko research nyingi utathibitisha. Moja ya chakula kikubwa, natumia lugha ya kawaida kabisa ya sisi wote, tusiende kwenye mambo ya sayansi, itatuchanganya sana. Moja ya chakula kizuri sana ambacho saratani inapenda ni sukari. Habari ya kwako. Cha pili ni wanga kwa aina zake. Jana kuna video moja nitamani kuipost jana, lakini sijui mambo yalikuwaje, kabla sija download ikawa imepotea. Ni wale ambao kama mnamfollow mchungaji mmoja na kanisa lake anaitwa Christian Embassy, anaitwa Pastor Chris. Watu walikuwa wanaamini kwamba ni Wasabato pekee wanaongea masuala ya afya. Sasa hivi wachungaji wengi wanaopenda kusoma tafiti wameamka usingizini. Jana niliona video ya Pastor Chris mpaka ilinivutia sana. Akiwa kanisani kwake ameelezea karibia nusu saa nzima, ila nikaklip kidogo amekachukua, akiwaelezea watu madhara ya mahindi. Nimesemaje? Hizo cornflakes, corn nini, popcorn na nini, mpaka nikasema Mungu ameamua kuamsha watu usingizi, kwa sababu kuna mkakati wa watu ambao huenda wewe huwajui na huenda kama mimi nisiwajue, lakini wa kuharibu afya za watu ili waendelee kupata masoko ya madawa. Kwa Kwa Kristo akaweka wazi, akaonya kabisa waumini wake, anawaambia achaneni na mambo ya kuwapa watoto wenu hizo cornflakes, msiwape sijui hizo corn, msiwape mafuta ya mimea, hasa kikaangwa yanakuwa ni mabaya zaidi. Najua hapo kuna mtu akili yake imefanya pyu. Msije mkaninyima chakula ni leo huko ninapoenda kula, jamani, samahani sana. Lakini najua kabisa kwamba kati ya mafuta yanayotumaliza na kuongeza viwango vya saratani ni alizeti, hasa ikikaangwa inakuwa mbaya zaidi. Mbona mnashtuka? Ninajua ndivyo mlivyodanganywa kwamba ndio mafuta mazuri. Wanatuchezea akili sana watu hao. Na hii sijaisema leo. Wale wanaofollow kwenye YouTube nimesema sana na nimekosolewa sana, lakini uzuri wa wakosoaji wangu hawanikosoi kwa ushahidi, wananikosoa kwa story. Mimi nahitaji mtu tubishane kwa tafiti, kwa research. Aniletee utafiti huu, alifanya profesa fulani, akatoa majibu haya na anakukanusha namna hii. Nina tafiti za kutosha. Sijaibuka tu kuongea mibarani pup. Kanuni yangu ni moja, kama hakuna utafiti sina haki ya kuongea. Kwa kama kitu na mashaka nacho huwa anasema inasemekana, ila hiki kuna research nyingi za kutosha. Tunamalizwa na hayo mafuta ya mimea, yakiwemo ya hiyo alizeti yetu, yakiwemo mafuta ya mahindi, yakiwemo ya soya. Ndiyo sababu kuna magonjwa mengi. Moja ya sababu ni hayo mafuta. Dada zangu mnaonisikiliza hapa, bibi zako au bibi yako, ndugu zangu wa Kenya wanachanganywa na hili, namaanisha nyanya, hakuwahi kupata fibroids na cyst kama unavyopata wewe leo, vivimbe vingi vinavyotokea. Enzi akiwa binti hakuwahi na shida ya mzunguko kama mlionao sasa hivi mabinti wadogo. Waliosoma Cuba ndio wataelewa. Vijana wa kiume unapokuja katika umri ambao sasa hivi vijana wanaanza kusema utu uzima, miaka 40, ameanza kuwa na matatizo. Tumeelewana? Wakati babu yake ana miaka 80, umesema wewe, asema anaongeza mke. Miaka 80, lakini leo kuna kijana na miaka 40. Kuna shida iko mahala fulani hivi. Sasa wewe jiulize maswali yafuatayo. Mimi nikikwambia hizi siri sasa hivi ukaenda kuzifanyia kazi, mimi nalipwa hela? Nafanya hivi kwa sababu nawapenda nyinyi, yani nikiwaona nyinyi nimeona. Mimi sina mambo ya kusema huyu sijui ni Mjita, huyu ni Msukuma, huyu ni Mhehe. Mimi nikishakuona wewe ni binadamu, wewe ni ndugu yangu. Mafanikio yako ni furaha yangu. Ndivyo nilivyo. Wewe huwezi kunitoa hapo. Sasa mchungaji, tule nini? Ndio swali kubwa hilo. Siongelei sana masuala ya nutrition leo, ila naongelea faida ya kufunga leo. Kwa hiyo sijafika huko. Ila kufunga kunasaidia kuondoa hayo matakataka yote, hayo matakataka yanatoka. Hayo mauvimbe. Yaani kuna stage ya kufunga ambayo nisamehe kwa sababu nachanganya mambo. Kuna mahali ninatoa lecture usiku kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo nafundisha mambo haya haya. Kwa hiyo kuna vitu nahisi niliongea na nyie, kumbe niliongea na wao. Kuna kitu nakiita autophagy ambayo inatokea wakati wa kufunga. Unapofunga katika ile nitakayokutaja leo, kwa mfano mtu ambaye anaweza kwenda kufunga mfungo wa siku 3 mfululizo, ambao ndio the best, bora kabisa, anafikia stage ambayo ni autophagy. Hii stage ina maana ya kwamba mwili unaanza kutumia vitu kama takataka zilizoko mwilini mwako zinatumika kama chakula. Jamani, sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo nataka nisikie kama nimekuacha useme. Nirudie. Ukiwa na mafuta mengi yamejaa, mafuta mengi yamejaa, mafuta mengi yamejaa kwenye moyo, sio lazima ule madawa, hakuna sababu. Ingia kwenye mfungo tu, unakunywa maji au unakula mboga za majani kama Danieli, tutakuja huko, Nyie mnaamini alikula mtama? Hakuna kitu kama hicho. Ilikuwa ni maji na mboga za majani. Inafikia kiwango mwili unaanza kukosa chakula cha kawaida ambacho umezoea. Kwa mwili unaanza kutafuta akiba zilizopo. Kwa ukikuta mafuta kwenye tumbo yanabadilishwa kuwa chakula kukufanya uendelee kuishi. Yakikuta saratani kwenye uzazi ndio inaanza. Mwili umekosa chakula, unatafuta kuna nini? Unagundua kuna saratani. Saratani ni seli zilizoharibika. Kwa hiyo mwili unasema kuna seli ziko hapa, zina protini ndio, zinatufaa ili mtu aweze kuishi ndio. Wanasema zigeuze kuwa chakula, zinageuza zinakuwa, unapona saratani. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha kula kula. Kwa kuna mfungo kwa ajili ya afya yako. Mafarisayo wale ambao mnasoma Biblia walikuwa wanaringishiana kabisa. Anasema mimi nafunga mara ngapi jamani? Kasomeni hilo fungu wenyewe. Nafunga mara ngapi? Aya, nawapa homework. Mtanipa majibu. Vijana mnaonisikiliza, mnaosoma vyuo, mnaosoma sekondari, mmewahi kumsikia mtu mmoja anaitwa Pythagoras ambaye ana theory yake. Yule jamaa ni mzuri katika masuala ya mathematics. Nimesoma historia yake, imenishangaza wakati naandika kitabu cha kufunga. Wanafunzi wake anapoingiza kwenye mada mpya ambayo inataka akili sana, alikuwa anawaingiza kwenye mfungo kwanza. Wakifunga wakimaliza wako vizuri, ndipo anaingia kwenye somo, akili inakuwa clear. Nendeni mkafanye uchunguzi huu, mtanithibitishia anachosema ni uongo au ni kweli. Huna haja kuwa mwanasayansi kuprove hiki. Hata wewe hapa ambaye uko kawaida kabisa utanithibitishia. Tukienda kula, tukirudi, wanaofundisha madarasa baada ya kula wana kazi ngumu. Maana watu wanafanya nini? Wanalala, wanasinzia. Mnajua mgogoro ni nini? Wanga inalewesha. Njoo tuje kwenye mashule yetu, walivyohitaji kutucontrol akili ili Waafrika tuendelee kuwa duni, ukoloni mambo leo uendelee, tusifikirie, tuwe tayari kuuza eneo hili hapa ambalo lina dhahabu nyingi, alafu unaamua kuliuza kwa sababu ya bilioni 2 uliyopewa, ila uliyemuuzia anakwenda kuzalisha trilioni 28, ila umeuza kwa bilioni ngapi? 2. Hukuwaza kwamba hata kuna uwezekano wa kukaa chini na kunegotiate na yeye, yeye ana vifaa, mimi nina ardhi, tuanze kupeana utaratibu wa share badala ya kuuza eneo tupeane share. Hilo wazo halipo. Unawaza bilioni 2 ni hela nyingi, unaondoka. Walituchezea wapi? Mfumo wa chakula. Wote ambao ni watu wazima mtakubaliana na mimi, tangu waanze kutuuzia pipi, watu waliozaliwa miaka ya 80 kuja mbele, pipi zimeanza kutumika, pipi gololi, pipi kifua, ndio watoto wanapewa, ikaendelea hivyo. Uwezo wa kureason, kufikiri umeenda chini, matumizi ya calculator yakaenda juu. Wakaanza kuleta utaratibu wa mlo mashuleni, tukaupenda. Lakini mlo mwenyewe mashuleni ambao umeletwa ni nini? Uji. Wewe hapa sasa hivi nikiwapa uji mkikaa mnasinzia. Jiongeze. Usitake kuwa na PhD kuelewa kwamba tumechezewa akili hapa. Kama ukipewa uji unasinzia, unampaje mwanafunzi uji asubuhi umfundishe hisabati? Na ninawaambieni wote mlioko hapa, watoto wenu waambieni hii habari ikae kichwani. Huwezi kutoboa haya maisha na kushindana na uchumi wa mataifa mengine kama hujui hisabati. Tusidanganyane. Hisabati ndio kila kitu. Fundi aliyenishonea hii alisoma hisabati, ndio akajua sentimita. Sisi tunaendekeza video mitandaoni zinasambaa huko, mwalimu Amase ulisema sitatoboa, sasa hivi niko wapi? Kwani hapa ni wapi? Ili waweze kuona kwamba ni kawaida. Msidanganywe, wanaowaambia hivi wenzenu wako mbali. Hizi kamera nazotumia hapa watu wanashoot ni hisabati. Hata kama umesoma physics, lazima hisabati. Tunaanza kuelewa. Ingekuwa mamlaka yangu kwenye hii serikali, ningekusanya walimu wote wa hisabati, niwape kozi ya mwaka mzima ya psychology, namna ya kufanya mtoto apende hisabati.
Msione hapa hivi naongea, nimeshamkumbuka mwalimu wangu alikuwa anaingia na viboko lundu. Ukiona ile ni fimbo limejaa, sasa ili somo gumu. Wafundisheni watoto wenu wazoe kufunga. Wamekaribia mitihani, funga. Ule muda utumie kwa maombi, lakini unaosha mwili. Haleluya. Haleluya. Unaosha mwili. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna kufunga kwa afya, kuna kufunga kiroho. Sasa kiroho ndio ambayo tumeikazania sana. Kufunga kiroho, hii ni aina ya kufunga inayojumuisha kujizuia kula au kunywa kwa ajili ya sababu za kiroho. Utaikuta katika Ukristo, katika Uislamu, katika Uyahudi, Wabudha pia wanafanya hivyo, Wahindu pia wanafanya hivyo kwenye habari ya kufunga kiroho. Sasa katika Ukristo kuna mkanganyo kidogo. Utakapopata kile kitabu changu nimeelezea, na sitaki nikwaze dhehebu la mtu, ila tuweke ukweli kama ulivyo. Wakristo tuko makundi kadhaa katika madhehebu yetu. Niongelee sana sisi Wakristo kwanza. Waislamu sitagusa katika siku ya leo, ila kwenye kitabu changu nimeelezea vizuri na futari yao na kisayansi. Usiwakosoe watu kwa sababu hawaamini dini moja na wewe, ukakataa mpaka vitu vizuri vyao. Nimeongea sentensi tatu. Katika kitu ambacho kilini shock kwenye Uislamu, sikuwahi kujua kwamba kisayansi futari ya kwanza aliyopendekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi za hao maswahaba wake, mojawapo ni Abu Huraira radhiallahu anhu, tende mbili na maji. Sasa mtu akisikia tu ni Muislamu anasema hiyo kitu hapana. Sayansi imethibitisha ifuatayo: wakati ukiwa umefunga, kiwango cha asidi kinaweza kuwa kikubwa katika tumbo lako. Kwa kabla ya kula hakuna usawia wa asidi tumboni. Na Muhammad hajasoma biology. Tuko sawa sawa? Unapotanguliza maji unabalansisha asidi. Lakini tende mbili au tatu zimethibitishwa zinaongeza nguvu iliyopotea taratibu bila kuongeza kiwango cha sukari kwenye mwili. Jichanganye ufuturu kwa embe au ndizi. Mungu atusaidie sana. Sasa Wakristo wana mfungo wa siku 40 katika baadhi ya madhehebu yao wanaita Kwaresma. Niko sawa sawa? Kwenye akiingia ile mfungo wa siku 40 katika mifungo ya kiroho, akijua kufuturu vizuri kama nitakavyofundisha huko baadaye, anapata faida ya kiafya pia. Ule mfungo wanauhusianisha na Yesu Kristo kufunga siku 40 jangwani, ijapokuwa katika uchunguzi wangu havina uhusiano wowote. Japo ina faida kimwili, lakini haina uhusiano na mfungo wa Yesu. Kwa nini? Kufunga siku 40 kulikuwepo hata kabla Yesu hajaja. Na walikuwa wanafunga wapagani wakimuombolezea Mungu Tamuzi. Kwa hiyo Kristo ukakopi tu kutoka upagani, ikavalishwa vazi la Kikristo, ikaitwa Kwaresma. Kwa kama unaichukua kwa imani, mimi siungi mkono kwa imani, kwa sababu haina uhusiano wowote na siku 40 za Yesu Kristo. Ile ni Tamuzi aliyevalishwa vazi la Kikristo, lakini kwa faida ya mwili ina faida, maana utaondoa matakataka mwili. Haleluya. Na nyie wa Sabato mkaleta wa kwenu ambao naunga mkono sana wa siku 10. Si unakumbuka hiyo? Tunafanya mwezi gani? Januari. Usije ukapuuza ile kitu, ni muhimu sana. Ukisikia mfungo wa siku 10, fuata ule utaratibu, utaokoa afya yako, lakini pia kiroho. Haleluya. Kwa wazee wa zamani walizoea kufunga. Kwa nini kuna faida katika kufunga kiroho? Na mifumo ya Kiyahudi wana ya kwao. Kwa mfano Wayahudi wana siku ambao wanaita Yom Kippur, pia wanafunga. Wana aina nyingi nyingi. Ukija kwa zetu Waislamu pamoja na Ramadhani wana suna ambazo pia nazo mimi nasema ni nzuri kwa sababu inakusaidia kutakasa mwili wako vizuri. Lakini tuanze sasa, kuna aina ya mfungo inayoitwa kufunga kwa vipindi. Unaweza ukaandika tu kufunga kwa vipindi. Kwa lugha ya mkoloni wanaita intermittent fasting, kufunga kwa vipindi. Unaweza ukaandika hiyo alafu nitakuelezea unafanyaje.
Ninaishauri sana kwa watu wanaoanza kufunga ambaye hajazoea, ijapokuwa naongea kwa kufundishia tu. Mimi nayeongea na wewe, hii aina ya kufunga kwa vipindi naifanya karibia kila siku, kwa sababu sio mbaya, ni nzuri sana. Na inaendaje? Ina kanuni ifuatayo. Yenyewe mfumo huu unaenda tunaita mfumo wa 16:8. Nataka uandike ili ikusaidie kwenye ukipitia notes zako uanze kuelewa. Andika tu 16/8, alafu nitakwambia maana hizo namba ni nini. 16 mkato 8. Nitakwambia maana yake ni nini hizo namba. Maana yake ni nini? Katika mfumo huu mtu anakula muda wa masaa 8 pekee, kisha kufunga kwa masaa 16 yanayofuata. Haya, twende katika hesabu sasa, ile hisabati ile ile. Tunarudi kwenye hisabati yetu niliyowaambia ni muhimu. Siku ina masaa mangapi? 24. Kama ni 24, masaa 16 unatakiwa uwe umefunga, huli chochote. Sasa tuanze kuweka makadirio yetu sasa. Kama siku ina 24, natakiwa masaa 8 niwe sijala chochote. Inatakiwa nile saa ngapi na nisile saa ngapi? Mpaka nimetamani kuimba kale kawimbo, hisabati, hisabati. Haya. Ehe. Mtumishi wa Mungu wewe hapo
Kama ratiba yangu nimekula saa 1 na saa 7.
Kwa hiyo kama umekula saa 1 asubuhi, utakula tena saa ngapi? Saa 7. Baada ya hapo kesho saa 1. Tuone kama amepata vizuri. Kwa hiyo tuchukulie kwamba kuanzia saa 8 ndio tumemaliza lisaa. Tuhesabu kwamba je, 16 itakuwa ni saa ngapi? Hiyo nayo inataka kalkuleta. Tumia vidole basi. Ehe. Itakuwa ni saa ngapi? Saa 2 asubuhi. 12 asubuhi. Masaa 16 yatakuwa yameshaisha. Ni sahihi? Kwa hiyo ina maana saa 1 anaruhusiwa kufanya nini? Kula. Jamani, tumeelewana? Hiyo ni ngumu. Kwa lugha nyingine, huyu mtu amekula milo mingapi kwa siku? Sasa hii siongei kwa ninyi ndugu zangu Wanyarukolo ambao mnaenda shambani na unatumia jembe la mkono. Kama una kazi ngumu sana inaweza isikufae. Ila ikiwa una kazi ngumu sana, hakikisha mlo wako wa kwanza na mlo wa pili unakuwa ni mlo kweli kweli. Kwa kurahisisha, mimi ya kwangu sasa ambayo nafanya, usije ukaniiga. Mimi nafanya ya kwangu kulingana na mazingira yangu. Kwa hiyo usije ukaniiga. Mimi mlo wangu wa kwanza asubuhi mara nyingi unakuwa ni saa 3 au saa 4. Nina sababu za kisayansi. Moja, wakati ukiwa umelala usiku, kuna homoni za usiku, vichocheo vya usiku vipo, homoni za usiku ziko hapo, ndio inasababisha upate usingizi na vitu kama hivyo. Unapoamka asubuhi kuanzia saa 1 au saa 12, vyovyote vile itakavyokuwa, macho yako yanapoona nuru yanapeleka taarifa kwenye ubongo ya kwamba kumekucha, ili ubongo uanze kuzalisha homoni za mchana. Tunaelewana sasa eh? Sasa mpaka homoni zote ziachiliwe ziweze kuzunguka vizuri kwenye mwili ni saa 3 au saa 4. Hapo ndipo unapoanza kula chakula kinameng'enywa vizuri, maana mwili umeandaa kufanya kazi ya kusaga chakula. Ila hiyo saa 1, saa 2, saa 12, hata kama ukiweka chakula bado mwili unauchanganya, unaona kama ni usiku usiku hivi. Bibi zetu, babu zetu wa zamani, sijajua huku kwenu huku mtaniambia, walikuwa na tabia moja, unamwambia asubuhi asubuhi, bibi chakula, anakwambia mdomo haujaamka bado. Hawakujua hii sayansi, lakini Ukila breakfast iwe late kidogo, ya kuchelewa chelewa kidogo, hapo kuanzia saa 3 saa 4, mwili wako kwenye hali nzuri ya kujiandaa kumeng'enya. Na utajikuta kama umekula chakula cha kwanza saa 3 saa 4, cha kwanza hicho, huwezi kula saa 7. Naongea na watu na binadamu. Huwezi kula saa 7 na huwezi kula hata saa 8. Unaweza ukajikuta ukijikaza sana utakula saa 10 au 11. Na ukila 11 huna hamu ya chakula tena mpaka umeupa mwili muda mzuri wa kujitengeneza. Haleluya. Haleluya. Hiyo tumeanza kuelewana vizuri eh? Ya, kuna mfumo mwingine tena ambao tunauita 5-2. Ule wa kwanza ulikuwa ni 16-8. Kuna mwingine ambao tunaita mfumo wa 5-2. Mtu hula kawaida kwa siku 5 za wiki na kisha kupunguza kalori kwa siku 2, kula chakula kidogo tu. Haya. Wiki ina siku ngapi? Kwa hiyo mtu anaamua kula chakula kwa muda siku ngapi? 5. Mimi nauita mfungo wa Kifarisayo. Mafarisayo walikuwa wanafunga mara ngapi kwa wiki? Mbona nimewapa majibu tena jamani? Mara 3, mara 2. Mtaendelea kuchunguza hiyo. Sawa, sasa unafanyaje mfungo huu? Unaamua siku 5 zote unakula kama kawaida unavyopenda. Japo sishauri milo mitatu kwa kweli. Milo mitatu bado sijashawishika. Hata kwenye Biblia haipo. Yule kunguru alimletea Elia chakula wakati gani? Asubuhi? Mchana? Kabisa. Sasa amua siku zako 5 za kula chakula, amua siku zako 2 za kufanya nini? Za kufunga. Sasa ili upate faida nzuri sana katika mfungo huu, kwa ushauri wangu na baadhi ya tafiti ambazo nimezisoma, sikulazimishi. Mimi napenda iende hivi. Hizi siku 2 za kufunga, usifunge siku 2 mfululizo, zigawe. Kwa unaweza ukaamua ukala kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Hiyo ni siku ya ngapi? Tunaanza Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu, Jumanne, Jumatano unafunga. Tuko sawa sawa? Alhamisi unafanya nini? Unakula. Ijumaa unaweza ukala au ukafunga. Sawa sawa. Kwa unaweza ukaamua Jumamosi ndio ukafunga. Mtu mmoja sema, Ndio maana nimesema hii Alhamisi. Kwa kweli na mimi sishauri Jumamosi mfunge. Ni sherehe. Ni siku ya kufurahia. Kwa hiyo umeona siku hizi 2 za kufunga. Staili hii itakusaidia pia kuondoa magonjwa mengi, lakini pia kumbuka, ili mfungo uwe na faida uende ni kufunga na kuomba. Haleluya. Mfungo mwingine maarufu sana katika hiyo tunaoita mfungo wa masaa 24. Huu watu wengi wanaofahamu sana. Masaa 24 hakuna chakula. Ina maana kwamba utakula mlo mmoja. Sasa wengi wananiuliza hapa, mchungaji, je, katika mfungo huu ni muda gani mzuri wa kula? Sasa iko hivi. Inategemea mlikubaliana. Kama mko kwenye group la watu mmekubaliana mtafunga masaa 24 na mkakubaliana mtafuturu jua likizama, zingatia hilo. Lakini ikiwa ni wewe mwenyewe, nakupa mfano mimi sipendi futari ya jioni kwa sababu sitaki niende kitandani tumbo limejaa. Kwa nikifunga masaa 24, ninachohesabu ni masaa, sio jua kuzama. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo ikiwa muda wangu wa mzunguko wale masaa utaishia saa 5, ina maana naweza nikafuturu saa 6. Tuko sawa sawa? Baada hapo sigusi chakula tena mpaka huo muda ufike. Nimestop hapo ili kama kuna mtu ana swali aniulize. Maana ikifika saa 7:30 ninafunga. Kama kuna mtu ana swali mpaka hapo. Lengo langu ni kufundisha zaidi. Hakuna. Haya. Naomba unisikilize hapa vizuri. Nataka niingie kwenye Kufunga mfungo unaitwa mfungo kavu. Hamjawahi kusikia mtu anasema nimefunga kavu? Kwanza niwape tahadhari. Sio kufunga kwako kunakomfanya Mungu akusikilize. Maana kuna mtu analalamika, Pastor, tatizo langu ni kubwa, nimeomba na kufunga hadi nikafunga kavu 5, lakini bado Mungu hakusikia. Yaani Mungu wako, kama Mungu wako anasubiria kuone ukiwa na njaa ndipo akujibu maombi, tafuta Mungu mwingine. Huyo hakufai. Mnajua kwamba miungu ya kipagani ndio ilikuwa na hizo tabia za kutesa watu wake mpaka wanajikatakata. Mfungo wa kwetu sisi hauna lengo la kumfanya Mungu atusikie, ila una lengo la kutuandaa sisi tumsikie Mungu. Mfungo tunaofunga sisi hauna lengo la kufanya Mungu atusikie, ila ni sisi kuandaliwa kumsikia Mungu. Natoa mfano wa kawaida ambao tumeuzoea hapa sasa hivi. Ni jana, no, Jumapili nilikuwa mahala fulani njiani, nikapata changamoto ya gari. Hakuna mtandao kabisa. Sasa wenyeji wa pale wakaja wakanihurumia, sasa hapa utafanyaje? Nataka niagize mtu aweze kuniletea jeki, maana jeki yangu imesumbua, siwezi kumpigia. Wale watu wakaja wakanambia, hapa mitandao kwa kweli haikamati, ila ukipanda kamlima pale pale Tigo inakamata. Kwa hiyo mimi ninayepanda pale kwenye kale kamlima, kati ya mimi na Tigo anayefaidika ni nani?
Wote wawili.
Sasa wote wawili, maana naye atakula hela. Lakini mwenye shida wakati ule ni nani? Sasa nisikilizeni vizuri sana, naenda taratibu na Roho Mtakatifu asaidie kufasiri hili, maana sina lugha nzuri ya kufanya uelewa, ila yeye anayo. Haleluya. Katika ubongo wetu, jinsi Mungu alivyotuumba, tuna vitu vingi ambavyo hata hatuvifahamu. Sayansi itaendelea kuchunguza, haitafikia hitimisho. Nakupa mfano ufuatao. Muone dada yangu anavyofanya kazi yake nzuri hapa. Umeona jinsi alivyo hapo eh? Akaja mtu kule taratibu taratibu akasimama nyuma yake. Huyu dada atashtuka kwamba kuna mtu yuko. Amejuaje? Ha? Hisia. Ameumbwa nazo. Ziko hapo. Mna habari baadhi ya maeneo yenye viumbe visivyoonekana. Nikisema hivyo mnanielewa? Viumbe visivyoonekana. Ukikatiza hayo maeneo, hata kama hujakiona hicho kiumbe, kuna saa mwili unasema eh?
Nywele zinasisimuka.
Nywele. Haya. Sasa maana yangu ni nini? Katika sehemu yetu ya ubongo kuna sehemu maalum ya kiroho. Baadhi ya wachunguzi wana majina yao, wanaita pineal gland. Baadhi ya wachunguzi. Dr. Daniel Amen ameandika kitabu chake kinaitwa Healing the Hardware of the Soul, akielezea kuhusu, mpaka wakati huo mimi wakati huo ndo anaandika, ni kati ya walimu walionifundisha, ndo ana introduce kitabu chake, akawa anatania anasema, nimejua mahali Roho Mtakatifu anapokaa. Shetani ana target vitu vingapi? Vitu vingapi? Cha kwanza kabisa,
Miaka ya 2000 wakifanya utafiti wao ndipo wamekuja kukiri ya kwamba hapa panajitegemea na hapa panapeleka taarifa hapa, na hapa kuna kama kaubongo kake kenyewe, kuna umeme huko hapa. Hamjasikia umeme wake wa moyo hauko vizuri? Linda sana kuliko, ili ujue kwamba kuna tofauti kati ya hapa na hapa, japo tulidhani ni kitu kimoja. Ukipata uchungu sana hufanyi hivi.
Ukihitaji kukumbuka kitu, wameendelea, wamegundua tena aina ya tatu inaitwa gut, iko hapa hivi hapa, ambayo akina mama wao ya kwao kwa akina mama ina nguvu kuliko ya kwetu. Na kwenye kufunga pia kunasafisha hii gut, iko hapa hivi. Gut, akina mama watanielewa zaidi. Mtoto yuko nyumbani, mama yuko sokoni, kuna tukio kule baya, mama anasikia hapa. Akina mama nimeongopea? Kwa hiyo ndio maana nasema wanasayansi wanasema tumejua, lakini bado hawajajua. Daudi anasema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ndio amekuja kushtuka sema, tulijua tuna aina kama mbili tu. Tulidhani mara ya kwanza ubongo, tukafikiri moyo, tumegundua kuna gut. Sasa ile sehemu ya ndani ya ubongo wetu kabisa. Mwanasayansi mmoja ambaye nilikuwa namwangalia asubuhi ya leo, kama nikiweza kuja na ile video jioni nitaonyesheni, anaelezea mkakati watu waliokaa wakaunda vyakula, wakasema lengo la vyakula ni kuharibu pineal gland, ile sehemu ya kiroho ya mtu, ili wasiweze kuwasiliana na Mungu. Na kati ya vitu vinavyoharibu pineal gland ni pombe, bangi, sigara, vyakula vya viwandani. Hapo nilipoambia watu walikuwa wananiangalia, nikakuta bwana mmoja amekuja, kijana anakuja kunisaidia pale, nikutafutie bodaboda akakuletee jeki, lakini ameshika juisi ya ukwaju ya kampuni fulani hivi. Sijasema, wewe shauri yako. Nikamuuliza, ile eneo lina ukwaju mwingi, ni hapa Mahenge Mahenge hapa. Nikamwambia, una kunywa juice? Akasema ya ukwaju. Kaambia bwana, naona kuna ndoo za ukwaju ziko nyingi hapa. Kwa nini usingechukua? Sasa, yaani nichukue ule pale alafu niweke nianze kutikisa hivi? Hamna. Si kuna iko hatari na kunywa. Nikasema ungejua kuna vitu vinaathiri nini? Ile hali ya kiroho yako inaathirika. Sasa kingine ambacho kinaathiri ile sehemu yetu ya kiroho, naomba mnitazame. Mmenielewa? Hii kitu ni hatari kuliko unaweza kufikiri. Na ukitaka ujue umeshaanza kuharibiwa, ndio maana kufunga ni muhimu ili kusafisha hizo areas. Hallelujah. Ukitaka ujue umeanza kuharibiwa na hii kitu, ukiamka asubuhi, cha kwanza ambacho unakumbuka nini? Ikatokea unatoka hapa kwetu Ifunda unaenda Mbeya. Ile umefika Mbeya pap, ukakumbuka simu yako umeacha Ifunda. Na wanatucontrol kweli kweli, maana sasa hivi hizi simu hizi wameweka kila kitu. Ukitaka kulipia miamala, kwa hiyo sasa hivi pochi tunaziacha, kadi za benki tunaacha. Kusoma Biblia, sikiliza mziki, kila kitu kiko hapa. Kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo mwisho tunakwenda kufanywa kuwa watumwa. Ukitaka ujue watu wameshaharibikiwa, yaani ikatokea wazee wetu waliokufa miaka 45 50 iliyopita wakafufuka sasa hivi ghafla pap, alafu wapeleke stand za magari au kwenye viwanja vya ndege, waone watu wakiwa wamekaa hapo. Wale wazee watasikitika kwa sababu wataona vichaa waliojaa hapa, lakini wanajiamini wana akili. Maana watu wote baba, mama na watoto nao wanacheza game zao hapo ni. Alafu ili wale wazee wetu inabidi waombe Mungu afe, maana hawatakaa kwenye hii dunia. Anakuta mtu yuko hivyo. Huyu mzee anauliza hivi, akili ziko? Mnajua kwa nini matukio ya kujiua, kuua wengine yamezidi?
Ile social connection, mahusiano ya kijamii yamepungua. Hakuna ule muunganiko. Zamani yangu mimi, kila mtu ana zamani yake. Usinione hapa nimenyoa ndevu tu. Mnakumbuka kulikuwa wazee wetu walikuwa wanaenda kwenye viringe vya kucheza usolo ule sijui na nini, wanapiga story. Kama kuna gazeti limetoka wakati huo kijijini kwetu, kuna gazeti moja linakuja, yani mtu mmoja kalitoa Same ameleta kule kijijini la wiki iliyopita. Lakini bado watu wamezunguka wanafanya nini? Wanasoma, wanasikilizia. Na yale magazeti wakati huo alikuwa anatoa michezo kule mwishoni ya kujaza kama game. Zinaitwaje zile? Kama puzzle zile. Zinasaidia sana akili. Kwa unakuta watu wamekaa hapo wanapiga story. Kile kitendo cha kuwa na viringe vya kupiga story kule kijijini inaongeza afya ya kijamii na afya ya ubongo. Leo hii havipo. Hakuna watu ambao wanaweza akakaa akapiga story. Anapiga story na simu yake. Tunaanza kuelewana sasa. Unajua moja ya kanuni ya kufunga ni hii. Ukiwa katika kufunga, achana na simu. Acha TV. Usiingie Facebook. Acha mambo ya Instagram, sijui, achana nayo. Jidisconnect kabisa katika ulimwengu wa social media ili akili yako itakaswe iweze kupokea mambo ya kiroho. Haleluya. Huo ni mfungo muhimu sana. Wewe umefunga chakula na maji, kwa mfano huo mfungo kavu wa masaa labda 24, huli chakula, hunywi maji, lakini kila saa uko kwenye nini? Unaniambia umefunga. Hamna kitu hapo. Kama kweli uko serious, achana na hivi vitu kabisa. Haleluya. Kwa hiyo masaa 24 unaweza ukafunga kavu, hakuna kunywa maji wala kula chakula. Lakini ukaamua kwenda siku tatu, mfungo wa siku tatu kavu, chukua tahadhari sana. Usifanye kama huna uzoefu. Lakini kama unahitaji uende vizuri katika unaanzaanza siku hizi tatu au siku mbili, uwe unafuturu mara moja kwa siku na unakunywa maji ya kutosha, yatakusaidia kwenda zile siku nyingine tena. Lakini kama umeshakuwa mzoefu vizuri, nenda siku zako tatu, ishi kwa maji peke yake. Siku ngapi? Tatu. Unaishi kwa maji peke yake, lakini tahadhari, sio haya maji ya chupa mnayokunywa. Ukienda siku tatu maji, sio maji ya chupa mnayokunywa. Niseme au niishie hapo? Nimeshafungua channel ya pili inaitwa Mahubiri TV tu kwa tahadhari, maana saa nyingine vitu ambavyo tunaviongea tunasaa tunafungiwa. Kwa hiyo inabidi kote kote mambo yaende. Sikilizeni. Niruhusu niongee tasfida ili watoto wadogo wasielewe. Sawa sawa? Hizi chupa mnazoziona hizi, itoe kanani kalebo, sije nikashtakiwa. Toa tu kalebo alafu niletee. Kakigoma hako sasa. Sikumbuki ni mwaka gani nilikuja hapa. Mnaweza mkakumbuka, lakini nakumbuka siku niliyokuja hapa niliondoka na baadhi ya maji ya hapa. Mna maji mazuri sana ila hamjijui. Watafiti wamegundua yafuatayo. Naomba wanaume mnisikilize sasa hapa. Akina mama poteeni kidogo kiroho, kimwili muwe hapa, lakini kiakili na masikio msisikilize. Hawa jamaa hawa wanatuharibu sana. Watafiti walipoanza kuchukua masalia ya maji yaliyotoka kwenye hizi chupa, waligundua plastic particles ndogo ndogo zipo kwenye maji. Wakaanza kujiuliza imetoka wapi? Wakagundua yafuatayo. Hizi chupa wakati zikipata joto zinaachilia hizo plastiki kidogo kidogo kwenye maji, na huwezi kuona kwa macho ya kawaida mpaka uingie kwenye darubini. Na zilipoingia katika mwili, kwa kuwa tunakunywa haya maji sana, zikavuruga homoni, vichocheo.
Na moja ya homoni iliyovurugwa sana ni homoni ya kiume, testosterone. Kwa saratani itakuwepo. Kumekuwa na changamoto, wanaendelea kutoa sababu za tezi dume, kuna ambazo zinafahamika na ambazo hazifahamiki, lakini wanahisi moja sababu kubwa ni mvurugiko wa homoni za kiume. Sijasema ndio sababu pekee, nimesema moja ya sababu. Na wamegundua mojawapo ni hizo plastic particles ambazo zinatokea kwenye chupa kama hizi ambazo tunakunywa. Sasa unaweza ukasema mimi sitakunywa maji ya chupa ambayo yamepata joto, nitakunywa yale ya kawaida. Na mimi nakuuliza swali, kiwanda kiko wapi? Gari ambalo limesafirishia limetoa wapi kwenda wapi? Joto lake lilikuwa joto gani ili hiyo plastic particle isiingie? Pastor Mbaga, sasa kwa nini na wewe unakunywa haya maji? Nakunywa kwa dharura. Pale ambapo sina njia nyingine. Lakini ikiwa na njia nyingine, bora ni chote ya kuchota, hasa ya kutokea hapa. Haleluya. Sasa katika mfungo ule wa masaa 24 au siku 3, unaishi kwa maji peke yake, ukapata maji haya ya asili ambayo yametulia kabisa, yanatoka kwenye mtiririko mzuri kabisa kama haya, jaza galoni za kutosha, ndio utumie hayo, utakuwa umepata faida ya kutakasa mwili. Nilikuwa mchungaji, nilikuwa sijaelewa Biblia inaposema maji yaliyo hai. Kumbe ile terminology ya maji yaliyo hai ilikuwa inatumika tangu zamani, sio kiroho, ilikuwa inamaanisha maji halisi.
Rudia.
Kumbe wenzetu wa zamani walijua kuna maji hai na maji mfu. Kwa maji mengi tunayotumia ni mfu. Mungu atusaidie sana. Napokwenda kumalizia, maana na dakika 4 ili nimalize. 4. Unapoingia kwenye kufunga ili ufaidike, zingatia kimwili na kiroho. Usiende kwa sehemu moja, ziende kwa pamoja. Tumia muda kwa ajili ya kusoma neno. Tumia muda huo kwa ajili ya maombi. Na maombi yako yasiyo ya kibinafsi, ombea na watu wengine. Haleluya. Huenda huko jioni tukiendelea na habari ya Jehoshaphat, nitaanza kugusa baadhi ya maeneo kama mfungo wa kutumia juisi peke yake au matunda peke yake, na ni aina gani ya juisi inaweza kutumika na ni aina gani ambayo hairuhusiwi kutumika, kwa sababu hata juisi zenyewe ikiwa ni juisi hata ya asili mlivyozoea, haina maana kwamba maadamu tu ni juisi ya asili ni nzuri kwa afya yako. Hapana. Matunda yenye sukari ukishalisaga ile sukari yake umeivua nguo. Kwa hiyo ikiingia ndani inaenda direct. Piu. Huwezi kuniambia mtu aliyekula chungwa mmoja ni sawa na mtu aliyekunywa juisi ya chungwa. Yupi anayetumia machungwa mengi, aliyekula chungwa au aliyekunywa juisi? Ili uweze kupata glasi moja ya chungwa unatumia machungwa mangapi rafu? Mangapi? Glasi moja, matano kama inategemea na size yake. Wewe unaweza kula machungwa matano mara moja kwa kula? Hapana. Umeshaelewa sasa hapo eh? Kwa hata kama mtu akisema juisi ni nzuri, huwa anasema usikimbie sana. Kila kitu kwa kiasi. Haleluya. Unapoingia kwenye maombi ya kufunga, utapata faida ya kimwili na faida ya kiroho. Chakula ambacho hutakula siku ile, usifurahie kwamba umebana budget. Kibadilishe kuwa fedha ukatoe sadaka. Na ili iweze kwenda vizuri yenye baraka ya kutosha, hakikisha unawagusa maskini, yatima, wajane. Sio da budget imeshuka, kwa hiyo hizi siku zote tatu hizi nimepunguza. Hakuna kupunguza, budget iwe pale pale, ila toa sadaka kwa yatima, wajane, wahitaji. Mungu anasema Hiyo ndio saumu nayoitaka mimi, kuwavisha nguo, haleluya, na kuwaleta waliofukuzwa. Wakati mwingine tengeneza chakula kwa walioko mjini, kwa mazingira huko kwetu kijijini anaweza kuwa tofauti. Tengeneza chakula chako kizuri, kipaki vizuri, nenda kawatembelee wale watu ambao wako barabarani. Si mnafahamu wale barabarani watembelee pale, msalimie. Baada ya kumsalimia, mpe chakula, ondoka, usiende na kamera. Tukiwa katika eneo tukimsaidia mwenye shida, si ndio tunafanya hivyo eh? Tena ambia shika vizuri kirani cha chakula, shika vizuri, shika vizuri. Au unaweza kumwambia mtu, hebu nipige picha kidogo. Wewe ukiambiwa ufanyiwe hivyo, wewe ukaambiwa ufanyiwe hivyo, utafurahi? Ndio maana mimi saa nyingine hata hii misaada tunaopewa na mataifa yaliyoendelea saa nyingine mimi siipendi. Wewe tusaidia madawati alafu lazima tuandike kwa msaada wa watu wa. Wakati tuna miti hapa Iringa hapa ya kutengeneza madawati. Mmeanza kuona ubongo jinsi unavyopelekwa. Mungu atusaidie sana. Usijionyeshe, lakini pia gusa wenye shida kwa sadaka yako. Naomba msimame. Inawezekana katika masaa haya kuna mtu yuko hapa ambaye anasema, mchungaji, nina changamoto moja ambayo ninaipitia ambayo nahitaji Bwana aweze kunitendea. Na katika masaa haya nihitaji changamoto specific ambayo natamani tuilete mbele za Bwana. Ni wale watu tu ambao wanasema nina ugonjwa ndani ya mwili ambao kama Bwana hataingilia kati sina namna. Wewe naomba uje hapa mbele. Na sitaki hata kujua ni ugonjwa gani. Naomba uje hapa mbele. Sogea. Yesu nakupenda umali yangu. Geukeni kwangu. Ana sasa dhambi sitaki kwangu. Na Mwokozi aliye niokoa sasa nakupenda kuzidi pia. Pata nafasi upige magoti. Dakika moja, mwambie Bwana ule ugonjwa. Utaje ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie. Taja ndani ya moyo, jirani yako asisikie. Endelea kuomba ndani ya moyo wako, endelea kuomba ndani ya moyo wako.
Asante Yesu, asante Baba.
Endelea kuomba ndani ya moyo wako.
Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uponyaji wako Baba.
Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, tunakutukuza kwa sababu ya muda huu. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni mtendaji mkuu na mponyaji.
Watoto wako wamekuja mbele yako, hawajaja kwangu. Mimi sina cha kuwapa, ila wewe una maji ya uzima. Ninakusihi kila mmoja aliyekuja hapa na changamoto yote anayoipitia ya ugonjwa, changamoto yoyote ya maumivu, ugonjwa wa aina yoyote ambao umechukua muda mrefu na leo anauleta katika mikono yako, naomba ukampatie kufunguliwa kwake. Kuanzia sasa, kila aina ya magonjwa na nguvu zote za giza, kwa jina la Yesu Kristo, achia mtoto wa Mungu awe huru kuanzia sasa. Maumivu yatoweke, magonjwa yatoweke, na wale wanaoangalia kwa njia ya television nao wakapate uponyaji huu sawa sawa, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuinua mfalme wa amani, kwa kuwa unastahili. Asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa kuwafungua watoto wako. Kila aliyekuja hapa na kila anayetazama baada ya maombi haya akaone kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Asante Baba sana.
Mungu atukuzwe. Unaweza ukarudi ukaenda kukaa.